Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Karibuni tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Familia Ina Mengi, na tunajaribu kadri ya Allah subhanahu wa ta'ala anavyotukunjulia milango ya kheri na baraka na ya ufahamu kuweza kujadili mengi ambayo kwamba yana mafungamano makubwa sana kwa fikra na familia zetu. Familia ina mengi, familia ina mambo mengi, familia zetu pana, familia zetu kunjufu. Na kama tunavyojua sisi dini yetu, dini ya Kiislamu haijaacha jambo. Ma farratna fil kitabi min shay'in. Allah subhanahu wa ta'ala ametuthibitishia habari hii kwa kutuambia kuwa hakuna jambo hata moja ambalo kwamba halijabainishwa kwenye Qur'an Karim. Vile vile Allah anasema tena, wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, kila jambo tumelipambanua wazi wazi kabisa. Kwa familia ina mengi, familia ina mambo mengi, lakini leo tujadili jambo ambalo kwamba pengine wengi wanalihisi halihusiani na familia au lina mafungamano ya mbali pengine na familia. Ni swala zima la hija na umra. Hija inahusu family na umra vile vile inahusu family, kwa sababu hili au hizi ni ibada mbili ambazo kwamba wamekubaliana wanawazuoni kuwa ni faradhi. Alhajju faridha wal umra faridha, yani faridhani iftaradhahum Allahu ala ibadihi almuslimin. Hizi ni faradhi mbili ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezifaradhisha kwa waja wake kwenye Qur'an Al-Karim, wa atimul hajja wal umrata lillahi, hakikisheni mnakamilisha ibada ya hija na mnakamilisha vile vile ibada ya umra kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sote tunajua habari za uwajibu wa hija, tunajua habari za uwajibu wa mtu kuelekea Maka kutekeleza ibada ya umra, na sisi kama wanafamilia ni lazima swala hili tukumbushane, hasa kwa yule ambaye kwamba tunamuona ametimiza vigezo na masharti, kwa sababu ibada ya hija na ibada ya umra vigezo na masharti huzingatiwa. Kwa sisi kama wanafamilia tumjue mwanafamilia wetu ambaye kwamba tunadhania huyu vigezo tayari ameshavikamilisha, mbona hajaenda mpaka leo? Hili si jukumu la mwalimu tu au la shekhe tu au la ustadhi tu kutoa khutba. Hili ni jukumu la sisi wanafamilia kuambizana, kuelekezana, kurekebishana, kukumbushana. Hili swala la kukumbushana ndilo lilotupa sisi Waislamu kuwa ni umma uliokuwa bora, umma uliokuwa umetukuka, umma uliokuwa wa fadhila. Qur'an Karim imethibitisha habari hii iliyosema pale Allah alipotuambia kuwa kuntum khaira umma, mumekuwa nyinyi kweli hasa ni umma uliokuwa wa kheri na bora. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kwa sababu munahamasishana mazuri ya kheri muyafanye na munakatazana mabaya ya shari msiyafanye. Kwa hiyo khairiyat hadhihi al-umma hasalat min hadhihi an-nahiya, ubora na ukheri na fadhila za umma huu umepatikana kupitia pahala hapa. Yani Qur'an al-Karim, fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin, hakika wadhakir, kumbushaneni, wakumbushe. Yani hii hadhihi al-aya, hii aya Allah alipotuambia fadhakir, fadhakir maana yake kumbusha, mimi nikumbushe na wewe ukumbushe, na sote sisi tufanye kazi ya kukumbushana, kwani ukumbusho utawanufaisha watu ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakunjulia kheri na baraka. Tunao ndani ya familia zetu, ndani ya makabila yetu, watu ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakunjulia milango ya kheri na baraka na riziki, kwa sababu kigezo cha fasi kabisa cha awali kabisa kinachopewa kipaumbele katika ibada hii ya haji huwa al-istitaa, ni istitaa, uwezo. Na tukisoma zile nguzo za Kiislamu, si tunajua ile nguzo ya mwisho wa hajjul baiti man istataa ilayhi sabila, kwenda Maka kutekeleza ibada ya hija na umra kwa yule ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi huo. Alhajj wal umra ma'a ba'd, hivi ni vitu viwili. Al-umra huwa alhajju al-asghar. Mtume sallallahu alaihi wasallam fil athar anasema kuwa umra ni ibada ya hija iliyokuwa ndogo, na faradhi hii imefaradhishwa katika umri wangu na umri wako na umri wa kila Muislamu mara moja tu, lakini Waswahili wanasema nyongeza nayo vipi? Haigombwi. Ndio maana Qur'an Karim Allah anasema faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu, ikiwa mtu mwenyewe atafanya nyongeza ya mambo ya kheri, atazidisha kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo kwamba si wajibu wake kuyafanya, lakini mwenyewe tu ndo anafanya, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala asema fahuwa khairun lahu inda rabbih, jambo hili ni kheri na fadhila na thawabu nyingi zaidi atajichukulia Kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an Karim, wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako jipendekeze, jisogeze. Kwa maana jambo kubwa, jambo mama, jambo la msingi, jambo kwamba limetiliwa msisitizo, sisi kama wanafamilia kuambizana ni kujua kuwa hii faridhatul hajj au faridhat al-umra, hii faradhi ya hija na hii faradhi ya umra imefaradhishwa kwa yule mtu ambaye kwamba amekushanya wasfu wa al-istitaa. Hichi ndio kigezo kikubwa ambacho kimetiliwa msisitizo. Okay, bila shaka vigezo na masharti huzingatiwa. Kuna vigezo ambavyo kwamba kila mmoja na natumai sote tunavijua, shoti awe Muislamu, shoti awe na akili, shoti awe mtu mzima. Yani hadhihi shuruti yani maarufa maaluma liljamii, yani masharti na vigezo ambavyo kwamba bila shaka Waislamu wote wanajua kuwa hija lazima kwanza uwe Muislamu, hija lazima uwe na akili zako timamu, hija lazima uwe baligh. Yani haya masharti matatu ndo masharti ambayo kwamba yanashartishwa katika fi jamii ibadat, ibada zote anazozifanya Muislamu shoti awe mtu mzima, yani mtu mzima tayari, yani wasala ila marhalati albulugh. Tukisema utu uzima katika sheria tukusudi miaka 18. Tukisema utu uzima katika sheria ya Kiislamu tunakusudia kuwa ni yule mtu ambaye kwamba tayari ameshaingia katika ukubwa. Kwa mfano mtoto wa kike tayari ameshaanza kuingia katika siku zake. Kwa mfano mtoto wa kiume tayari ameshaanza kuota ndoto na anahisi majimaji katika sehemu zake za siri, na dalili nyinginezo ambazo kwamba zimezungumzwa katika vitabu vya fiqh vya kuwa tayari ameshafikia huyu kuwa ni mtu mzima, na tuliwahi kujadili hapa hapa vile vile katika kipindi chetu hiki cha Familia Ina Mengi. Kwa hija na umra sio lazima uwe umeoa wala sio lazima uwe umeolewa, la ashart almatlub na shart yani ile sharti ambalo kwamba linazingatiwa si kuoa au kuolewa. Sharti linalozingatiwa kwanza wewe uwe mtu mzima, na utu uzima wa hapa haina maana paka uwe na mvi au utu uzima wa hapa unakusudiwa albulugh. Idha wasalta ila marhalati albulugh fayajib alayka alhajj, yani itakapokuwa tayari umeshakamilisha marhala hiyo ya baleghe, ushakuwa mtu mzima, ushakuwa baleghe, kama ni mwanamke tayari ushakuwa na ushaingia katika umri huo wa utu uzima. Kwa hiyo inakulazimu katika hali hii ibada ya hija ikiwa na masharti mengine ya mbele umeyakamilisha, una akili zako timamu, alhamdulillah rabbil alamin, na Uislamu bila shaka ndo sharti la kwanza la awali. Lakini sharti mama, sharti kuu, sharti la msingi, alqudra almaliya, lazima mtu awe na uwezo. Kwa ndani ya familia zetu tunajua sisi ami, baba mdogo, baba mkubwa, mjomba, mama, shangazi, brother, sister, huyu ana uwezo. Sasa mbona hujamnasihi mpaka leo hii? Unasubiri nini sasa tunasihiani? Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema ad-dinu nasiha, ad-dinu an-nasiha, dini kuambizana, dini kunasihiana, dini kuelekezana, dini kufahamishana. Na ndio maana tumesema jambo hili lina mafungamano makubwa sana kwenye familia, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuthibitishia pale alipotuambia kuwa addalu ala alkhairi kafailihi, yoyote ambaye kwamba anamuelekeza mwenziwe kwenye mambo ya kheri, anamshajiisha mwenziwe kwenye mambo ya kheri, hana tofauti na yule alioshajishwa pale atakapolifanya, thawabu atapata sawa kwa sawa. Yani anta idha dallaita shakhs ala fi'li alkhairi, wewe ukimwelekeza mtu akafanya jambo la kheri, fa anta majurun, yani bila shaka, yani wewe unahesabika kuwa ni mtu ambaye kwamba una ujira wako hauna shaka. Na ndio maana tunarudi tena kuwa hija kigezo kikubwa ni alqudra almaliya, indak fulus, alhamdulillah rabbil alamin. Yani la msingi ni mtu awe na uwezo wa fedha. Uwezo wa fedha unaokusudiwa hapa maana yake alhamdulillah, uwezo wa kwenda, nauli ya kumpeleka na nauli ya kumrejesha na gharama zote za ibada ya haji, mtu huyo tayari ameshazikamilisha. Kwa hiyo hichi ndio kigezo ambacho kwamba kinazingatiwa, kinatizamwa, kinapewa kipaumbele. Kwa nini tumezungumza swala hili katika familia? Kwa sababu bila shaka na kile kigezo kingine cha mwisho cha msingi alqudra aljasadia, mtu awe na siha, yani awe na siha, awe na afya njema, awe mzima wa afya, asije akawa ni miongoni mwa watu ambao kwamba pengine maradhi na nini na hivi. Lakini hichi kipengele cha pili ambacho ni siha na afya njema, hichi kinaweza kikachupwa ikiwa mtu uwezo anao, anaweza akampeleka mtu mwingine akamhijia kwa niaba. Almuhimu, turudi tena katika mazungumzo yetu. Kwa la msingi linalozingatiwa baada ya masharti yote hayo matatu tuliyosema ya Uislamu, ya utu uzima pamoja na akili, kinachozingatiwa ni mtu kuwa na uwezo wa mali. Safari unaiweza, alhamdulillah rabbil alamin, na hali yako nzuri, alhamdulillah rabbil alamin. Lakini turudi tena katika mazungumzo yetu, hasa hili swala hili lina mafungamano gani na familia? Hili swala hili la alhajj wal umra, ma alaqatahuma Bilaila waljamaa walqabila, hili lina mafungamano gani na familia yako na familia yangu? Lina mafungamano gani na family? Kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu atupe stara ya Rabbi, mmoja miongoni mwa wanafamilia wetu ataelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha hakuitekeleza faradhi hii ya hija na uwezo alikuwa nao, mirathi shoti isimamishwe kwanza. Na hapa watu wanajisahau sana, watu wanakimbilia kwenda kurithi. Huyu mwenzetu uwezo anao, alikuwa uwezo anao, lakini ajizi ajizi, ngoja ngoja, subiri subiri kwanza, ndio hiyo chelewa chelewa, mwisho utamkuta mwana si wako. Ngoja ngoja yaumiza matumbo. La leo lifanywe leo, lisingoje kesho. Kwa hiyo hii ngoja ngoja, subiri subiri kwanza, nitakwenda mwakani, nitakwenda mwakani, nitakwenda mwakani, hatta jaahu almaut, mpaka tena Mwenyezi Mungu atupe stara na hifadhi, yakamjia mauti. Walam yahuji walam yadhhab ila baiti llahi alharam, hakufanya ibada ya hija. Kwa hapa sasa wanafamilia ndio wanapokuja kuanza kujiuliza swali, sasa huyu hajienda hija na uwezo alikuwa nao, je, nini hukumu yake? Kumbe hili swala tulitakiwa sisi tulijadili toka enzi zile yupo hai, tulitakiwa sisi tumwambie huyu toka kipindi kile yupo hai. Sasa leo kashakufa, tunaanza kuwashughulisha sasa mashekhe na ulama na wanawavyuoni, kwa sababu tulidhania sisi kama wanafamilia kuwa jambo hili halina mafungamano na family, lakini kumbe jambo hili lina mafungamano na family, kwa sababu hili ni jambo ambalo kwamba yataalaqa anil mal, jambo hili lina mafungamano na fedha, lina mafungamano na pesa. Kwa hiyo ni wajibu wako, wajibu wangu kuambizana. Unamwona mzee pesa anayo ya kwenda Maka, unamwona mama pesa anayo ya kwenda Maka, unamwona sister uwezo anao wa kwenda Maka, unamwona fulani anao uwezo wa kwenda Maka, basi mnasih, basi mshauri, basi mwambie, basi mwelekeze, kwa sababu hii ibada ya hija ni ibada ya family. Familia yako akitokezea mmoja miongoni mwa wana family ameenda Maka, hii ni neema na kheri kubwa sana na ni utajo mkubwa sana. Na hivi ndivyo walivyokuwa watu wa zamani wanajifakhirisha kuwa mwanafamilia wangu mmoja ameenda Maka, au wawili wameenda Maka, au watatu wameenda Maka. Alhamdulillah rabbil alamin. Jamani, Maka si maskhara. Maka ni sehemu ambayo kwamba kila mmoja miongoni mwetu na imani isiyo shaka kuwa anatamani naye afike, awepo pahala pale akatekeleze ibada ya al-Hajj. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema al-hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Hija ambayo kwamba itakuwa imetakabaliwa, hija ya kheri, hija ambayo kwamba haijafanywa kwa kibri, kwa majidai, kwa ufahari, basi hija hiyo haina malipo isipokuwa ni mtu huyo kulipwa janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hija hasa ina alama tatu za kutakabaliwa, yani fiha thalathat alamat tadullu ala anna hajjahu maqbula. Hizi alama tatu zinaonyesha kana ya kwamba mtu huyu hija yake tayari imeshakubaliwa. Kwanza, an yakuna zaduhu wa rahilatuhu min halal. Kwanza ile mali yake anakwenda kule nayo Maka iwe mali ya halali, la shubhatan fihi, isiwe mali ambayo kwamba ni mali ya haramu. Na hapa tunamzungumza yule muhusika. Ama nyie warathi mmejuaje kama hii mali ni haramu? Hadhi tuhma, hiyo itakuwa ni tuhuma, tuna tuhuma na mtuhumiwa kama anavyosema katika lugha ya kisiasa au katika lugha ya kimahkama, walmuttahim bari hatta tathbutu idanatahu, mtuhumiwa anahesabika hana kosa mpaka ushahidi utakapokamilishwa na kuletwa mbele ya mahakama. Hiyo ni tuhuma, tunamtuhumu maiti. Mtu mwenyewe alikuwa anauza madawa gani sijui, mtu mwenyewe sijui alikuwa anafanya habari gani sijui, mtu mwenyewe madamu mwenyewe hayupo hawezi kujibu hizo tuhuma. Kwa tuhuma hizo la yukbal, kwa sababu aina shahada wa aina shuhud, ushahidi na mashahidi wapo wapi? Almuhim, turudi katika maudhui yetu ya msingi, an yakuna zaduhu wa rahilatuhu kulluha min halal. Ajitahidi mtu kuwa safari yake kamili yote na masurufu yake yote aliyotumia yeye ni masurufu ya halali, kwa sababu imethibiti katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema idha hajja al-insanu au idha hajja al-muslim ila baiti llahi al-haram, mmoja wetu atakapohiji na akielekea katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya ibada ya haji au kwa ajili ya ibada ya umra, wazaduhu min halal fawadaa rijlahu fil gharz, machumi yake, safari yake, masurufu yake yakawa ni masurufu ya halali, mguu wake atakapouweka tu sehemu tukufu, wanada, kisha akaanza kusema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Akianza kulitamka neno hili katika sehemu zile tukufu, nadahu munadin minas samaa, ndipo hapo hapo matamshi haya anapoyasema anateremka malaika maalumu makhsusu kutoka juu mbinguni, na yeye malaika huyo ananadi mnada ufuatao, labbaik allahumma labbaik. Anaambiwa Labbaika wa saadaika hajjuka mabrurun wa sa'yuka mashkurun wa dhanbuka maghfur. Karibu sana mgeni wa Allah subhanahu wa ta'ala, karibu tena mgeni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hija yako imetakabaliwa na umra yako imetakabaliwa na mihangaiko yako katika mji wa Maka na Madina imetakabaliwa na dhambi zako tayari zimeshasamehewa. Lakini hili analolizungumza malaika ni pale itakapokuwa chumi la yule ambaye kwamba ameelekea pahala kule ni chumi la halali. Hii ni dalili ya fasi kabisa ya kutakabaliwa ile ibada ya alhaji. Lakini itakapokuwa zaduhu min haram, chumi lake ni chumi la mtihani, tena haramu na nini na mambo mengine ambayo sisi tunayajua na nyinyi mnayajua, watazamaji wangu wapendwa. Wa wadaa rijlahu fil gharzi, pale atakapoanza kuweka tu mguu wake katika sehemu tukufu, kisha akasema labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik. Akianza tu kuitikia kuwa nimekuitikia, nimekuitikia wito wako Mola wangu mtukufu, huna mshirika, naamini imani isiyo shaka. Nadahu munadin minas samaa, huteremka malaika mahsusi kutoka juu mbinguni, kisha akamwambia la labbaika wala saadaika, wewe wito huo ulioitwa wala haukuhusu, na umekuja kufanya nini wewe? Wewe si mgeni wewe ambao kwamba ulioalikwa kuja kuhala huku, umekuja kuja vipi wewe pahala huku? Hajjuka ghairu mabrurin wa dhanbuka ghairu maghfurin wa sa'yuka ghairu mashkurin, hija yako rongi, dhambi zako hazijasamehewa na mihangaiko yako ya Maka na Madina kazi ya nini? Kazi ya bure. Kwa kuonyesha kuwa jambo la fasi, jambo la awali, jambo la kwamba limetiliwa kipaumbele na limetiliwa mkazo, an yakuna zaduna wa rahilatuna min halali, machumi yetu tutakayoyachuma, masurufu yetu ambayo kwamba tutayatumia kwa ajili ya kuelekea huko Maka, basi hayo ni masurufu ya halali. Wajibu wako, wajibu wangu, wanafamilia, kukumbushana swala hili, kuelekezana swala hili ndani ya familia zetu, kwa ili haji yako na hija yangu na umra yako na umra yangu hiyo makbuli inda Allahi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakabaliwe. Basi tuhakikishe kuwa mambo yetu tumeyafanya kuwa ni ya halali, halali tu. Vile vile miongoni mwa dalili za kutakabaliwa kwa ibada yetu hiyo ya haji na umra inshallah, an yahujja au ya'tamira al-insan ala nahwi alladhi i'tamara wa hajja Rasulullah, jitahidi mtu kuhiji na kufanya umra kama alivyofanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama anavyosema mwenye khudhu anni manasikakum, hakikisheni munafanya na mnachukua kwangu mimi namna na jinsi gani ya utekelezaji wa ibada ya umra na ibada ya haji. Lakini miongoni mwa dalili nyinginezo ambazo zinaonyesha kuwa mtu huyu hija yake imetakabaliwa, an yataghayyara haluhu baada alhaji, baada ya hija tunamuona mabadiliko, tunayaona kama alikuwa ni mtu mkorofi anabadilika na kuwa mtu suhuli, yani mtu mzuri, mtu wa kheri, mtu wa baraka. Almuhimu, kwa hili swala lina mafungamano makubwa sana kusema kweli na familia zetu, na lina mafungamano ya karibu sana na familia yako na familia yangu. Tunao wenzetu, tunao majirani, tunao marafiki, tunao vipenzi, tunao masahiba, tunao wake zetu, pengine tunao waume zetu, tunao baba zetu, tunao maami zetu, tunao wajomba zetu, family pana kunjufu, na tunajua huyu uwezo anao. Mbona hujamnasi mpaka leo hii? Mbona hujamkumbusha mpaka leo hii? Mbona hujataka kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhajju, ile hadithi inasema kuwa dinu nasiha, dini watu kuambizana, kuelekezana, kurekebishana, kukumbushana mawili matatu. Lakini tunarudi tena kule tulikotoka mwanzo, ni pointi ya msingi sana. Mwenzetu atakapoelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ameondoka katika ulimwengu huu wa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa uwezo wa kuelekea Maka alikuwa anao, lakini ndio hiyo hiyo, ngoja ngoja, subiri subiri. Hapa pana mtihani mzito sana, na hapa pana mashaka makubwa sana. Wanafamilia, inatulazim na inatuwajibikia na inatufaradhishia kuwa tunatakiwa kwanza tusimamishe mirathi, lakini wengi tunajisahau. Mirathi inasimama kwanza, wapendwa, kwa sababu mwenzetu huyu tumuokoe, huyu mwenzetu tumstiri, huyu mwenzetu tumuondoshe kwenye mtihani. Alikuwa kalala huyu, alikuwa hayupo huyu, alikuwa kaghafilika huyu, alitakiwa aende Maka. Jamani, kwani Maka si mwenye uwezo? Je, huyu alokufa mwenzetu uwezo alikuwa hana? Alikuwa hana vipi uwezo? Hebu angalieni hizo mali zake na thamani iliyofanywa na mapesa na maardhi na mapandikizi ya maardhi na majumba aliyoyaacha, mali yake yote tumeikusanya, tunakuta mamilioni ya mapesa, bado tu hana uwezo wa kwenda. Jamani, Jamani, tusiwe hivyo sisi wanafamilia, tumsaidieni mwenzetu, tumuokoe mwenzetu, na sisi hatukosi. Adalla ala alkhairi kafailihi, madamu wewe unaelekeza jambo la kheri na wewe umo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man taraka shay'an lillahi, yoyote ambaye kwamba ataacha jambo kwa ajili ya kuzitafuta radhi za Mola wake, awadahu Allahu khairan minhu, Mwenyezi Mungu atambadilishia na kumpa kitu chengine bora zaidi ya kile alichokiacha. Hebu tuacheni kwanza hiyo mali, tusifanye kinyang'anyiro. Hebu tuanzeni kujadili namna gani tutamlipia deni analodaiwa. Huyu ana deni, waduyunu muqaddama, na madeni yanatangulizwa mbele kabla tarika, kabla hatujaanza kurithishana. Na ndio maana nikasema toka pale mwanzo, hii maudhui ina mafungamano ya wazi kabisa, ina mafungamano ya karibu kabisa na familia yako na familia yangu, na ni wajibu wako, wajibu wangu sisi kama wanafamilia kujua hasa namna gani tutaweza kuitekeleza ibada hii salama usalimini, na yote utayapata hapa hapa katika kipindi chako cha Familia Ina Nini, Ina Mengi. Tunarudi tena kujiuliza swali letu la msingi na swala letu mama, ndio kashakufa mwenzetu na uwezo anao, ndio yule mama katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mwenyezi Mungu anatujalie imani kama za wale masahaba, si kwa kuwa walikuwa wametolewa nyongo, wale walikuwa binadamu kama sisi, na ilikuwa ni jamii ambayo kwamba vile vile ina mashakili, ina matatizo, ina watu wa kheri na watu wa shari, na familia nzuri na familia kinyume chake. Kwa hiyo tukisema sahaba, masahaba hivyo hao ndio masahaba, lakini hum nasu zayyuna ihna, wale ni watu mithluna ma fi farq, wale ni watu kama sisi, illa annahum sabaquna fi khairin wa baraka, isipokuwa kweli wao wametutangulia katika mambo ya kheri, katika mambo ya baraka, katika mambo ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndio ile Qur'an al-Karim Allah alipotuambia walladhina ittaba'uhum biihsanin, hata wale ambao kwamba sisi tutakuwa yani nutabi'uhum fi khair, tunakwenda nao katika, tunawafuata yale mazuri yao wanayofanya, alhamdulillah rabbil alamin. Yule mama katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna ummi matat wa alaiha faridat alhajj au adrakha faridat alhajj, oh, alam tastati'i an tahuja hatta matat. Mama yangu uwezo wa kwenda Maka alikuwa nao, lakini maskini wa Mungu kafa kabla hajaenda katika mji mtukufu wa Maka. Wapo wapi watoto kama hawa wanakwenda kuuliza maswali kwa mashehe na maulama? Wapo wapi familia kama hizi? Mwenyezi Mungu atujalie tupate watoto kama hawa, tukiondoka nyuma yetu wanakwenda kuuliza kwa mashehe na maulama, mzee wangu kaondoka hajafanya hija, nifanye nini mimi? Na mzee kaondoka sio kwa hana uwezo, uwezo anao. Na hapa tuseme kitu kimoja, kuna familia subhanallah zinastaajabisha sana katika mambo ya kheri. Yani wao ni familia za kistaarabu kwelikweli, yani ni familia za kheri kwelikweli, yani jambo hata si wajibu lakini wanalifanya kama wajibu. Yani ni familia ya kistaarabu sana, kwa sababu kuna mambo mawili hapa lazima tuyajadili wanafamilia, na haya mambo please kuwa makini nayazungumza. Kuna marehemu kafa, ana uwezo mashallah tabaraka arrahman, عنده فلوس في البنوك وعنده عقارات وما اعرفش ايش, yani mashallah ana mapesa kwenye benki, mashallah alhamdulillah rabbil alamin, ana zile assets zile ardhi, nyumba, pengine ana magari. Kafa maskini, alhamdulillah rabbil alamin. Huyu ndo tunamzungumza sisi, huyu ndo tunatakiwa sisi tuende tumpeleke, tujue namna gani za tusianze kurithi. Lakini kuna familia nyingine, yule mama yao, baba yao, jamaa yao kafariki. Alipofariki kafariki maskini, mnyonge, hana uwezo, toka hapo mwanzo maskini na mpaka kafa, alhamdulillah kafa maskini. Wanakuja watoto wa kheri, wanakwenda kumuhijia mzee wa mzee huyu. Kumuhijia sio wajibu. Kwa sababu gani? Huyu mzee kafa, uwezo wa kwenda Maka hana, huyu si wajibu huyu. Lakini zinatokezea familia kama hizi, japo si wajibu, wanakwenda kumuhijia mzee wao. Hii ya Rabbi, tujalie familia kama hizi na sisi tuzidiriki. Ya Rabbi, tujalie watoto kama hawa ya Rabbi, ambao kwamba anakwenda kututekelezea hija hali ya kuwa mimi uwezo wa kwenda sina, nishakufa, namfanyia hija mama yangu, namfanyia hija baba yangu. Huyo baba yako unamfanyia hija au huyo mama yako unamfanyia hija, kafa, uwezo anao au uwezo alikuwa hana, kafa maskini, nafanya tu mwenyewe kwa ajili ya kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu na kujipendekeza kwa mzee wangu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hawa ndo tunawatafuta. Hichi ndo kizazi cha kheri, ndo yule tulioambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au waladun salihin, au waladun salihin yad'u lahu, Kumpata mtoto mwema ambao kwamba anakufanyia mambo ya kheri, anakufanyia mambo ya kukurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idha mata ibnu adam, mwanadamu akishakufa akielekea kwa Mwenyezi Mungu, inqataa amaluhu illa min thalathin, mambo yake yote yameshamalizika na yameshakatika na hayapo tena mambo yake, isipokuwa matatu yataendelea, yatabakisha daima dawama, japo hayupo duniani. Moja miongoni mwa mambo matatu haya, alwaladu salih, mtoto wa kheri, mtoto mwema, mtoto mashallah, yad'u li ummihi, yad'u li abihi, yad'u li jaddatihi wa jaddihi, mtoto ambaye kwamba anamkumbuka babake, anamkumbuka mamake, anakumbuka wanafamilia zake. Subhanallah, aina hum. Tuombeni daima dawama Allah tujalie tupate watoto kama hawa ya Rabbal Alamin. Wewe uwezo unao mtoto, hata kama mama yako alipokufa alikuwa hana uwezo, kwa nini usimuhijie mzee wako japo sio wajibu? Na wapo ambao kwamba jambo sio wajibu wanalifanya. Ndio kule mwanzo tulikotoka, faman tatawwa khaira, ambaye kwamba atajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa nyongeza, fahuwa khairun lahu, hiyo ndo kheri kwake. Kwani waqadha rabbuka, Mola wetu tayari ameshatoa hukumu, alla taabuda illa iya, hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa pekee alotukuka alojuu ya kila kitu. Moja. Pili, wabil walidaini ihsana, na wazee wawili wafanyeni wema. Moja miongoni mwa wema tunawafanyia wazee wetu baada ya kufa kwao ni kwenda kuwafanyia hija na umra. Wema mdogo huo, wema wa chini huo, sio wajibu kumfanyia mzee wako maadamu kafa uwezo hana, sio wajibu. Lakini sinafanya wema, najipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, sinataka fadhila, sinawapenda wazee wangu, na si ndivyo tulivyohusiwa na Qur'ani al-Karim, wa bil walidaini ihsana, wazee wawili wafanyieni kheri na kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwao. Basi yule mwanamke, tunarudi tena utukufu katika Uislamu, alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, akaenda kumuulizia marehemu mama yake, adraka faridat alhajj walam tahuj hatta matat, uwezo wa hija alikuwa nao na hakwenda mpaka amefariki mzee wangu. Pengine alinuilia, alitiania au hajatiania, alihusia au hajahusia, ila msingi mzee wangu uwezo alikuwa nao lakini hakwenda. Afa ahujja anha, naruhusiwa mimi kumhijia? Tizama watoto wa kheri hao, tizama wanajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu hao, tizama family za kheri hizi, tizama watu hao jamani. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotukuka alojuu ya kila kitu, atujalie wenetu na wenetu wa wenetu na wenetu wa wenetu wa wenetu wawe watu wa kheri, watu wa baraka, watukumbuke tukiwa hai katika mambo ya kheri, na watukumbuke vile vile tukiwa tumeelekea mbele za haki katika mambo ya kheri. Tupate mapumziko mafupi, kisha tarudi tena.